Pitishwa ambapo wabunge 122 walipitisha mswada huo huku 40 pekee wakipinga mswada huo. Na ikumbuke kwamba bunge la kitaifa lina wabunge 349 na ikumbuke kwamba 290 ni wale ambao wamechaguliwa, lakini pia kuna wale ambao wanateuliwa na pia kuna wale wabunge wanawake ambao tunawaita women representative. Karibu kwenye mjadala huu ambao tunazamia sasa hivi tujue iko wapi sauti ya vijana na je, maadhimisho ya Juni tarehe 25 watakuwa wanaazimia nini hasa? Ni kipi ambacho kitakuwa kinalengwa katika maadhimisho ya siku hiyo? Tayari wageni wameshafika hapa studioni, naye Kevin Sifuna na ambaye ni wakili na pia ni katibu mkuu wa People's Reformation Movement kama sijakosea, na upande wa pili ninaye Florence Waweru ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Asante.
Na kwanza kabisa mtazamaji, ningependa kusikiliza kauli zao kuhusiana na hofu ambayo vijana wanayo katika ulingo wa siasa na uongozi wa taifa hili, na ningependa nianze naye Florence. Kwa sasa hivi siasa na political formation tayari imeanza kubuniwa.
Naam.
Hofu yako wewe kama kijana sasa hivi tunapoelekea mwaka 2027 ni gani hasa katika ulingo wa siasa?
Asante sana kwa hilo swali. Hofu langu kubwa kwenye kuform hizi political parties ni kwamba nawazia sana ambavyo wanarika or vijana wanavyohusishwa katika kuform hizi political parties. Nasema kwamba imekuwa more personal to the political leaders than how on their interest on the citizens. Na ni jambo ambalo linasisitiza sana.
Maybe kwa kuongezea ile ambayo amesema kuhusiana na hilo swala lako. Kwanza kabisa ni vyema ya kwamba kuna new formation ambazo zinakuja na ambazo pia zinaleta mchecheto mpya kwenye ulingo wa kisiasa.
Naam.
Na zile formation pia kwa vijana ambao pia sisi ndo wengi kulingana na population yetu ya Kenya.
Naam.
Vijana mi ningewahimiza hivi kwamba wakuwa at the center of these political parties and all these political formation, kwa ajili vijana kwa muda mrefu sisi tumekuwa kama spectators, tumetumika na mwisho ama baadaye wakati ambapo serikali inaundwa sisi vijana tunasahaulika. So wakati huu ambapo kuna these new formations, naomba kwamba vijana pia wajilete mbele na wakuwa at the center, na hiyo itawasaidia pia wakati wa kufanya ile kitu inaitwa bargaining power kwa ajili kama wewe pia ni kiongozi na wewe ni kijana na umekuwa kwa mfano kama founder wa kitu, founder wa chama, na pia wewe umekuwa official wa chama, uko at the center of decision making na hizo chama, na utapata pia ukiwa kwa hali kama hiyo utasaidia vijana wasinyanyaswe wakati wa kutafuta nominations na wakati wa kutafuta tiketi.
Bage.
Kwa ajili vijana sisi ndo tunakuwa tuna push vitu vizuri, tunafanya marketing, tunafanya advertisement, lakini wakati ambapo sasa inafika wakati ya kukula, kwa mfano kwa lugha ya kisiasa, wakati wa kukula ama wakati wa kufanya service delivery to the people, appointments zinaenda kwa watu ambao hata hawakuhusishwa kwa siasa au kwa mobilizers. Sasa tunawachwa nyuma. Ndio maana mimi wakati ambapo kuna mchecheto kama huu ningelihimiza vijana wajitokeze kwa ajili hii nchi lazima iende mbele na vijana lazima pia wasikizwe. Pia hizi formation, kwa ajili formation hizi zote, hizi mirengo mbili ama tatu, ziko na vile vigogo, wale vigogo ambao pia interest zao zina align na vijana. Mimi ningependekeza vijana kwamba twende pale pia tuunde formation yetu ambayo itasikizwa kwa hizo mirengo zote tatu.
Kwa mirengo zote tatu.
Asante.
Kando na swala la ushuru, kwa sababu tarehe 25 vijana wanatarajia kuadhimisha maafa ambayo yalitokea mwaka 2024 wakati wa kupinga mswada wa fedha. Unahisi maadhimisho haya ya Juni tarehe 25 itavutia nini, hisia gani kutoka kwa vijana?